Maana yetu ya kukata, kwa sababu hapa kulikuwa hii waya iliyokuwa imesimama, hii waya TANESCO hii iliyezuliwa na limti pamoja na bati pale. Sasa tukasema kwa sababu tulikata mfumo wa umeme, tukaona tuwalete watu waje uondoe lile tawi alafu turudishe mfumo wa umeme kama kawaida, kwa nia njema kabisa. Ndivyo tulikuwa tunamaanisha hivyo, kukata tuondoe libaki shina kama kawaida, alafu baadaye tuje tukate tutengeneze hata mbao. Toka jana jioni mti ulikuwa tumeshamaliza kukata, ulikuwa umelala hivyo hivyo, na hali ya kurudi kusimama limesimama usiku, ambapo nani shahidi wakati analiona linasimama? Hakuna shahidi hata mmoja. Tumepata taharuki, tunaamka asubuhi tunakuta mti umesimama.
Maana huu mti tokea umepandwa leo ni takriban miaka 20. Leo tuna miaka 20 sasa mti huu umepandwa. Tulikuwa hatujawahi kuona hili tukio, lakini ndo leo tuna juzi mvua imenyesha ya upepo sana, likawa limedondoka hili mti. Baada ya kudondoka ndio likawa wamekata yale matawi yake, baada ya kubaki lile lisiki ndio tumekuta hivyo. Sasa hatujui kiundani.
Hii changamoto ambayo tumeiona leo, tangu nimefika hapa nilikuwa sijawahi kuiona, ila kwa leo ndo nimeshuhudia kuona hili tukio.
Cha maajabu leo nimeshtukia napigiwa simu, bwana, ule mti mliokuja kuushuhudia umerudi mahala pake ulivyokuwa. Nimekuja ni kwanza sikuamini, nikasema hii siwezi kuiamini mpaka nifike nijaribu kushuhudia. Nikawa nimekuja kufika, nimekuta ule mti umesimama kama ulivyoonekana hapo.
Baada ya kuanguka huo mti jana, tukawa kwenye harakati ya kurudi kutolea matawi yake, lakini wakati ulipokuwa umeanguka uliacha shimo kubwa nyuma yake kule, kwa hiyo ukawa mizizi imeondoka na udongo mwingi. Kwa hiyo tulipoikata hii mizizi minani matawi kwa huku, maana yake ikawa uzito umepungua. Matokeo yake huu mti gogo ambalo lilikuwa limebaki likarudi kwenye lile shimo. Ndio kutokana na hali hiyo ukaonekana kana kwamba mti umesimama.
Kwa majina naitwa Charles Mloza Mjanga, mwenyekiti wa mtaa wa Mpolo. Ni kweli mimi nimepigiwa simu asubuhi kwamba kuna mti uliokuwa umeanguka umesimama. Hatua niliyoichukua kweli nimekuja kuangalia tukio ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, maana ni jambo la ajabu kuona mti umeanguka na bado asubuhi yake ukaona umesimama. Kweli nimekuja kushuhudia lile likisiki lililokuwa limeangushwa kweli limesimama.